Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Wapenzi wafuatiliaji, nimefika hapa kumtembelea Sheikh Saifillah Upanga wa Mungu ambaye amefungua ofisi yake ama kituo chake cha tiba ambacho kinapatikana hapa Mbezi mwisho, Magufuli Bus Terminal almaarufu panaitwa madukani, Maduka ya mchele ya jumla inshallah, au QB, mkabala na jengo la QB.
Maduka ya mchele.
Sasa ni kawaida siku zote ukimtembelea mtu mwenye elimu kama Saifillah, mtu ambaye ameleta mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa kitiba. Mimi mambo yangu mengi yakinitatiza katika mambo ya kusaidia watu, mtu wa kwanza kumshirikisha katika hizi masala anakuwa ni huyu Saifillah. Sasa Saifillah, wewe ni shekhe wetu, umesoma mashallah.
Sio sana.
Sasa mimi shekhe, nina jambo moja nataka watu waelewe.
Ndio Sheikh.
Nishe kusema siku moja na hata juzi pia nilisema sehemu nikaona watu wanashangaa.
Ndio.
Shekhe, mimi nimeoa jini. Naam. Mimi nimeoa jini. Bila shaka hii kwa sauti unasikika. Mimi nimeoa jini shekhe.
Ndio.
Na pia nashirikiana na majini katika mambo ya tiba, katika mambo ya kimaisha na mambo mengine.
Ndio. Ndio.
Kauli hii kwa watu inakuwa kama kauli nzito, ina ukakasi.
Ina ukakasi sana.
Sasa nikasema shehe, nataka unisaidie, mimi niko sahihi, kama nakosea sema la bibi unakosea, nikampe talaka leo leo inshallah. Hem, niambie shehe, yani uniambie mimi nakosea, wasema wewe haramu hili jambo.
Unataka kumwacha shemeji yetu bwana?
Mimi nataka shehe nisomee ibara zozote katika ahadithi za kunipa moyo, kama nakosea nipatie adilla, yani dalili kwenye Qur'ani na Sunna.
Ndio. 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 Ndio.
Najua wewe ni miongoni mwa watu ahlul athar, ahlul hadith, ahlul Qur'an, na kama napatia pia nataka athari katika Qur'ani na Sunna
Ndio, sawa sawa.
za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mimi msimamo wangu napatia, kwa sababu pia si mjinga, sikukurupuka Sheikh.
Ni kweli.
Msimamo wangu kwamba napatia.
Ni kweli.
Naam.
Inshallah, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji, nimefikiriwa na shekhe langu hapa Alhabib Yahya. Wallahi mimi naona raha sana huyu shekhe akifika hapa.
Mashaallah. Mashaallah.
Naona raha sana kwa sababu ananiinua sana kiakili. Hili suala lake aliloleta hapa kwamba yeye ameoa jini na anashirikiana naye katika masuala ya tiba, masuala ya kimaisha. Anataka kujua, je, jambo hili ni sahihi ama sio sahihi?
Naam.
Je, wanazuoni wanalizungumziaje jambo hili? Jambo hili lina ikhtilafu.
Naam, naam.
Jambo hili lina ikhtilafu.
Ikhtilaf.
Wako wanaoona kwamba kuoa majini na kushirikiana nao ni sawa, haina shida kama itakuwa hakuamrishi kwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala.
Sawa. Allah. Tayyib.
Ila wako walioona kwamba haifai kabisa kumuoa jini wala kushirikiana na majini tayari.
Naye. Naam.
Na kila mmoja hapa ana adilla, lakini cha muhimu ni kuangalia ipi kauli ambayo ina nguvu.
Naam. Sawa sawa.
Kauli yenye nguvu ni ipi? Kwa sababu wanadamu hawawezi kufanana uelewa na maarifa, haiwezi kufanana tayari.
Ni ipi? Uelewa ufahamu. Tayyib, tayyib. Naam.
Sasa utaangalia yupi ambaye uelewa wake una mashiko. Sasa miongoni mwa wanazuoni ambao wamelijuzisha hili kwamba inafaa kumuoa jini ni Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah.
Sheikhul Islam. Lazima shehe uanzie na Sheikhul Islam, useme Ibn Taymiyyah
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala.
alayhi.
Anasemaje Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa mjalladi wa 19 sura ya mstari wa 39 anasemaje? Anasema hivi: wa qad yatanakahu al-ins wal-jinni, na kwa hakika huoana binadamu na majini,
Na kwa hakika huoana wanadamu na majini.
wanadamu na majini huoana tayari.
Ndio Sheikhul Islam huyo.
Anasema hivyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema hivyo, wayuladu bainahuma walad, na wanazaa kati yao nani?
Na mtoto na wanazaa na jini.
Mtoto. Kwa maana wanaoana na wanazaa, wanadamu na nani? Na jini tayari. Na akasema kamalizia, wa hadha kathirun ma'ruf,
Ndio, ndio.
Na hili
Jambo hili ni maarufu, limetapakaa, limeenea sana,
hususan kwetu sisi ni jambo la kawaida sana
ingawa wale ambao hawana ilmu wa haya mambo huwa wanapoyasikia huwa ni mapya, kwa sababu tayari bado wao ni wajinga.
kwao. Tena Sheikh Saifullah, samahani, kati ya wanadamu wa kijini, kati ya wanawake wa kijini na wanawake wa kibinadamu, wanawake wa kijini hawana kutiana stress, yaani wallahi hawana stress, hawana.
Naam, ndio, ndio, ndio.
Endelea Sheikh, wallahi muendelea. Endelea. Naam, naam,
Allahu akbar. Sasa masala haya ni hivyo yani, kwa maana Ibn Taymiyyah kazungumzia hivyo, lakini turudi kwa Imam Malik.
naam, naam, naam. Imam Malik, tayib, rahimahullah.
Imam Malik katika maimamu wanne wale wakubwa, huyu alikuwa ndo imamu wa Darul Hijra, imamu wa Madina pale, kaongoza Madina mpaka mwisho wa umri wake yani tayari.
Naam, naam, mashallah, Madina hiyo, mashallah, mashallah,
Imam Malik aliulizwa yeye rahimahullah, aliulizwa anasema qila, palisema kwamba Imam Malik, inna hahuna rajulan min aljinni yakhtubu ilaina jariya, kwamba hapa kuna kijana wa kijini amekuja kumposa huyu kijakazi wetu.
rahimahullah.
Yani kuna yani watu wamemwendea yani anaambiwa Imam Malik, anaulizwa kwamba kuna kijana wa kijini amekuja kumposa kijakazi wetu wa kibinadamu.
Okay, palisemkana, manake anaambiwa kwamba pana kijana wa kijini kaja kumposa binti wa kibinadamu.
Yani kijana wa kijini anaenda kumposa nani?
Masha, tayib,
Kijana binti wa kibinadamu.
kijana wa kibinadamu.
Imam Malik anaulizwa, yazamu annahu yuridu alhalala, huyu kijana wa jini anadai kwamba anataka aoe kihalali, hataki awe jini mahaba yeye, hataki awe jini mahaba, anataka awe mume wa kihalali.
Ehe. Oh, mashallah, hataki jiwe ni mahaba. Okay, mashallah, wa kihalali.
Ushanielewa? Kwa sababu jini mahaba ni mume, ni mzinifu, ndio maana tunapambana naye.
Tayib, Ni mzinifu,
Sasa yeye hataki awe jini mahaba, anataka awe mume wa.
nitapambana naye. Anataka wewe mume wa kihalali.
Sasa Imam Malik akaulizwa, faqala, Imam Malik akasema, ma ara bidhalika ba'san fi din, sioni kama kuna shida katika jambo hilo katika dini yetu.
Aha.
Ma ara, sioni, ba'san, shida au tatizo, fi dini, katika dini.
Okay, katika dini yetu mashallah.
Hili ndio fatwa ya Imam nani? Imamu Malik.
Imam Malik.
Mimi na wewe nani mjuzi?
Awe Imam Malik Sheikh.
Hivi kuna mtu akumpinga Imam Malik?
Mimi sijamuona kati ya watu wa YouTube, sijamuona kwa kweli.
Lakini akasema hivi, walakin, lakini mimi akrahu, nachukizwa, idha wujidat amraatu hamila, huyu mwanamke akija akionekanwa ana mimba tayari Anachukizwa na hilo kwamba huyu mwanamke ajaonekanwa ana mimba.
Anachukizwa, ndio ndio. Anachukizwa. Akija kuonekana aye,
Faqila laha, kisha akaulizwa yule mwanamke, man zawaja, wewe umeolewa na nani?
umeolewa na nani? Mbona hatumuoni mumeo akiwa na mimba?
Yaani mume wake haonekani, lakini ana mimba. Hili ndio Imam Malik linafanya nini?
Italeta fitna kwa watu kwamba dhana
Linamchukiza hilo. Akasema vipi? Qala, akasema, akamalizia qalat, akasema yule mwanamke, minal jinni, mimi nimeolewa na jini. Imam Malik akasema fayakthiru fasada fil ardhi, inaweza kaleta fitna katika ardhi.
fitna kwenye ardhi. Okay, so idhanna, watu wakaanza kudhania vibaya kwamba au mzinifu huyu, kinamchukiza
Hichi ndio ambacho kina hichi ndicho ambacho yeye kinamchukiza, lakini sio kama ni haramu kumuoa jini au kuolewa na jini.
ni haramu jini. Okay, lakini vipi kwa mfano mimi ndo nikamuoa jini nikampa mimba, mimba akaenda nayo huko katika ulimwengu wa kijini, vipi huko nako ataleta fitna?
Ndiyo, unajua majini na wanadamu tunafanana baadhi ya mambo katika ulimwengu wao na ulimwengu wetu.
Na ni mengi sana
Wana viongozi, tuna viongozi; wana maraisi, tuna maraisi; wana mahakama, tuna mahakama, inatuhukumu na sisi tayari.
na viongozi na ndio maana Qurani inao hukumu wao inatuhukumu na sisi. Naam, naam,
Kwa maana mpaka unamkuta jini kahama katika ulimwengu wake, katika ulimwengu wa binadamu anataka kuoa, ujue kwamba tuseme, ujue kwamba tayari kule katika ulimwengu wao washafanya nini, washamruhusu tayari.
ndio ndio.
Au inawezekana ikawa hawajamruhusu, lakini ikawa inasihi
Si kama kwa msimamo wake, itikadi yake, nini anaitakidi.
kwa msimamo wake au hata katika ulimwengu wao au kabila yao inamruhusu kufanya nini, kuoa jini.
Naam, kuoa jini.
Unajua haya mambo ya majini haya tunaweza tukaongea watu wakaja wakayahisi vibaya, lakini kuna manabii wameoa majini,
Ehe, hilo nalisikia kwako hilo, wameoa majini unafichwa.
kuna manabii wameoa, lakini ule ukweli unafanya nini, unafichwa ili watu wanahofia kwamba onekana ukweli unatakiwa ufichuliwe
Lakini she unafikiria sisi hatujui hata hivi? Hebu unafikiria yahe, mimi she miongoni mwa walimu wangu ni mimi, hata sema mimi nasema wallahi nimesoma zaidi kwa majini kupita kwa binadamu.
Mimi shekhe, ndio binadamu, naam,
Yaani naendelea kusoma zaidi kwa majini kupita kwa nini? Kwa binadamu.
ona, naam,
She kati ya watu ambao tumepunjwa elimu ni sisi binadamu. Hatuna tunachojua she, mtihani tu.
ni kweli na
Yaani tunachojua sisi she ni mtihani.
Na ni binadamu wa zama hizi, sio wa zama za nyuma.
Anyway, tayib, wazama za leo
Binadamu wa zama za walikuwa na nguvu na elimu kuliko majini. Nikupe ushahidi Sheikh.
naam naam naam
Kipindi cha Nabii Suleiman, Nabii Suleiman baada ya kumwamrisha Balqis ajisalimishe, Balqis akaandaa msafara kuja kwa nani?
naam
Kwa kasri ya Nabii Suleiman.
kasri
Balqis alikuwa na kiti chake cha enzi. Sasa wakati wamekaa shura, wamekaa baraza, na nani, Nabii Suleiman amekaa baraza na wanabaraza wake, yani amekaa bunge na wabunge wake tayari, wabunge wake tayari ambao walikuwa ni katika majini, binadamu, ndege, wanyama.
Wenzia, naam, wabunge wake. Tayib,
Kakaa nao baraza pale, wanashauriana.
naam naam,
Akasema pale Nabii Suleiman, hivi ni nani ambaye ataniletea kiti cha Balqis hapa muda huu? Qur'ani inasema qala ifritu min aljinni, akasema ule ifrit katika majini.
Ifrit katika majini.
Ukiambiwa ifrit, yani ni jini ambaye ana nguvu za kupitiliza, ndio ifrit.
Tayib,
So majini pia wana daraja eh? Sasa ifrit ni jini ambaye zile nguvu zake zimefanya nini?
naam,
Zimepitiliza, ana ilmu alafu ana nguvu za ajabu. Akasema mimi hicho kiti nitakileta kabla hujasimama katika nini hapo, katika kiti chako. Nabii Suleiman akasema hapana, utachelewa. Akasimama Asif bin Barkhiya ambaye huyu ni mwanadamu sio jini, akamwambia Suleiman, mimi nitakileta kupesa na kupesua. Huyu ni mwanadamu, anasema mimi hicho kiti nitakileta kupesa, kupesa na kupesua tu, kupepesa papa, kiti kimefika.
mwanadamu yaani bado hivi tu lishakuja
Jini nikasema yeye kabla hujasimama katika kiti chako tayari, lakini
kati yako. Unataka useme sio elimu hiyo, mwanadamu
mwanadamu akasema mimi kupesa na kweli kiti kimefika.
kusua
Kwa maana hapa mwanadamu alishinda nguvu za nani?
za jini, Ifrit mwenye nguvu sana.
Za jini, tena jini yenyewe ifrit, kuonesha kwamba wanadamu wa zamani walikuwa na nguvu za kiroho.
Sasa nikuulize, wafikiria mwanadamu wa jana na leo kimebadilika nini?
Naam, Sheikh.
Yaani mpaka leo awe ana elimu zimekuwa elimu, kwa nini elimu imedogoshwa, imekuwa ndogo?
Kilichobadilika ulimwengu wa leo elimu ni pana, ila kuna elimu zimefichwa, elimu za kiroho, elimu za kisiri.
Mimi nilikuwa nafikiria ulimwengu wa leo
Ndio,
pana mfumo ambao unakwenda kuendesha. Ukitoa elimu, toa elimu ya kutawala watu, lakini usitoe elimu ya watu kujitawala.
ndio, ndio, kujitambua na kujitawala.
Yaani elimu zinazotolewa hata shule hii sekula, ukienda kusoma elimu tunazofundishwa ni elimu za mende, sijui huyu ni mende, huyu ni nani.
Ndio. Elimu ambazo faida yake ni ndogo sana.
Kwanza hakuna faida yake.
Faida yake ni ndogo sana.
Wewe ufikirie mtoto hata usingemwambia huyu ni mende, katika kuishi kwake asingemjua.
Angejua.
Lakini zile elimu zenye manufaa wanazo wachache, wanazo wachache, na ndo ambao wanafanikiwa, na wakisema waonekana hawa
Ni kweli, na ndio ambao wanafanikiwa hivi. Kwa nini hivi? Ndio watu
watu wa maana. Na lao mtu atajitokeza kusema ukweli, atakana mtu wa motoni, atapigwa vita na masalia mengine kama hayo.
unajua. Ni kweli kabisa, ni kweli. Mimi huwa najiuliza
Naam.
siku nyingi sana, kwa nini teknolojia ipo kwa wazungu tu, kwa Afrika hakuna teknolojia?
Naam. Hakuna teknolojia.
Na masomo kama ni chemistry, na sisi tunasoma chemistry, kama ni physics, na sisi tunasoma chemistry, physics hapa, kama ni math, na sisi tunasoma math.
Chemistry. Physics kabisa. Math,
Tena kuna watu ambao wanatoka na division 1 tayari eh?
kabisa.
Sasa kwa nini siku zote kwamba teknolojia inatoka wapi? Kwa wazungu.
Huko nje. Mimi nasema she, chukua hata definition. Hata definition hiyo ya chemistry.
Ndio
Ukienda Ulaya ni tofauti.
tofauti na tofauti tunafundisha sisi
Different she. Hata kitabu cha chemistry cha hapa au cha physics ukienda huko nje ni kitabu kingine kabisa.
ni tofauti kabisa. Wewe ukiangalia syllabus ya Cambridge sio nini, mimi macho kitabu hapa naangalia, yani tunavyosoma sisi Tanzania tuko mbali sana Sheikh. Sasa turudi pale pale kwamba watu wa zamani walikuwa na nguvu za kiroho na walikuwa na elimu za siri ambazo hizi elimu za siri dunia ya leo tumenyimwa.
Mbali sana. Ndio. Sasa tunamalizia Sheikh.
Naam Sheikh.
Maswali mawili ili kumalizia.
Ndio habibi.
Swali la mwanzo, mimi na kampuni mfano
Ndio. Ndio. Sio mfano, iwe kweli inshallah.
nikitumia
Iwe kweli.
sawa alhamdulillah. Je, natumia majini kuendesha kampuni yangu, kuna ubaya?
Ndio.
Hilo la mwanzo nimesema kuna ubaya.
Ndio.
Lakini la pili, huu usurubu sawa, sema Habibi, umeoa jini, unatumia usurubu gani? Na wallahi billah nakili, kabla hata sijajua alifu fataa, sijui sijajua hii ni dhamma hii ni nini, mambo ya dini sijui chochote, nilikuwa najua kumuita jini. Maana yake limetangulia la kumjua jini. Je, Namna gani ndajua usurubu huu nautumia wafaa? Sawa, inafaa kumuoa jini kwa usurubu upi? Unamwingiliaje jini huyo? Unalala naye saa ngapi? Je, ninavyolala naye mimi sawa? Na umwingilie mimi sawa? Na usurubu upi? Maswali mawili katika kampuni na katika hili.
Hayo maswali shekhe, hili swala la pili la kumuingilia jini ni pana sana, yaani hili linahitaji kipindi maalum, kwa sababu wanazuoni wamekuja kulizungumzia kwa mapana mno.
Naam.
Kwa mapana, tukisema tuanze kulizungumzia shekhe hapo tutakata masaa.
Mno. Time itakuwa nyingi.
Wanazuoni wengi wamezungumzia na kila mmoja akatoa fikra zake na mawazo yake kupitia hadithi za Mtume na aya za Qur'an.
Ndio. Basi mimi nilisema kwa mukhtasari.
Tayari? Ndiyo, kwa mukhtasar, ndiyo,
Nilisema kwa mukhtasari. Ikiwa ukimwona mtu amepanda kwenye mnara,
ndiyo,
usimsikitikie namna ya kurudi.
ndiyo,
Usimsikitikie namna ya kushuka kwenye ule mnara. Ujue mwenyewe anafahamu namna gani alifanyeje, alipanda. Na haya yote shehe hayaji kwa mtu jahili. Kama jahili huwezi kuyafanya haya yote. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutaangalia siku maalumu ya kulizungumzia na kipindi maalumu kwamba likoje katika adila na dalili kama nilivyokuambia na kutegemea wewe.
ndiyo,
Turudi hapa kwenye masala ya kampuni. Tuendesha makampuni, watu kuwa na viumbe,
ndiyo, masuala ya naam, yani kumtumia, yani hapa swali ni kwamba inafaa kumtumia jini katika maisha yako ya kila siku, maisha yako ya kawaida, harakati zako.
kilimo, kulima na vitu vingine kama hivyo.
Sawa. Hili shekhe, unajua
Sio tukaingia motoni she, tunawamilikisha watu
hatuwezi tukafanya kitu mpaka tuangalie salaf, watu waliopita nyuma tayari, wao wamezungumzaje, wameliangaliaje hili jambo.
salafu swale kabisa. Naam. Naam.
Kwanza tukirudi katika kipindi cha Nabii Suleiman, unajua Nabii Suleiman ni marejeo makubwa sana, ni marejeo makubwa sana.
Alayhi salam. Nabii Suleiman katika mambo ya tiba.
Nabii Suleiman ukisoma historia, alikuwa Mungu amempa kipaji cha kuongea na kila kitu, cha kuongea na, ana uwezo wa kuongelesha mti ukasema, kuongelesha upepo ukasema, na ukamtumikia tayari,
Ndio. Kila kitu. Na sio kuongelesha, kuamlisha.
Na kuamrisha
Unajua asili ya kutumia jini hata kumuoa ni kumwamrisha.
Sasa wa hakadha.
Naam, tayeb.
Sasa Nabii Suleiman tunaambiwa kasri lake lilitengenezwa na majini,
Sio kwa kuamrishwa.
mpaka katika suratu saba, suratu nahisi ni saba kama sikosei kule, kwamba anasema Nabii Suleimani amekufa, wale majini bado wanafanya kazi kule, hawajui kama Nabii Suleimani kafanya nini, kafa, isipokuwa yule mdudu yule akaja.
Amekufa si ile mpaka kuula fimbo yake.
Aya anasema Allahu akbar, lillahi alhamdu. Kidogo nimeansani yule shetani anadhkura, kidogo nimeisahau, lakini anasema hawakujua mpaka ule mdudu ule alipoitafuna misata ile fimbo yako, fimbo yake Nabii Suleiman. Kwa maana hapa tunaona kwamba Nabii Suleiman alikuwa anawatumilia majini katika mambo yake, alikuwa anawatumilia ndege katika mambo yake. Je, sisi binadamu wa leo kuwatumilia majini katika harakati zetu, kuwatumilia majini katika kuendesha makampuni yetu, kuwatumilia majini katika kukuza vipato vyetu ni halali, ni haramu? Hili jambo si halali wala si haramu, bali ni mubah.
Kutegemeana na labda mubaha, unajua mwingine asielewe mubaha.
Mubah ni kitu ambacho ukikifanya hupati thawabu wala hupati dhambi.
Mubah ni nini? Yaani katika mlango hata zile hukumu saba.
Ni mubah. Itakuwa haramu kama yule jini itakuwa unamtumilia kwa mambo ya
Maana yake utapata malipo kutokana na nia yako na utapata madhambi kutokana na nia yako ya matumizi.
na matumizi yako, matumizi yako ndio.
Mathalan, nikamtumia jini kumtoa mimba mtu fulani, kumdhuru, hapo nitapata madhambi.
Naam. Yes, utapata madhambi. Naam.
Na lau nitamtumia jini kumtafutia dawa mtu fulani ambaye ashike ujauzito akapata ujauzito, nitapata ajira.
Utapata thawabu, umeenda kutibia tayari,
Kwa sababu lolote ulilofanya kwa nia nzuri
lina malipo.
kuna malipo
Lina malipo likishakuwa limetoka katika misingi iliyokuwa misingi mizuri.
mizuri, lina malipo. Na mimi nasema jambo hili litafaa kwa sababu pana hadithi ya Mtume anasema wasomi katika umma wangu ni kama manabii katika mitume wa Bani Israeli.
Ndio. Banu Israel.
Na Nabii Suleimani ni katika miongoni mwa manabii wa Bani Israeli.
Ni kweli, ni kweli. Ndio. Manabii wa Nabii Israel. Manabii wa Bani Israel. Ni kweli.
Kwa leo sisi kama tutasoma Sheikh, tunaweza kufanya mambo kama aliyofanya Nabii Suleimani au zaidi ya Nabii Suleimani.
Au zaidi ya Nabii Suleiman. Nitakupa kisa katika zama zetu hizi, ingawa kuna watu ambao ucha Mungu hawana, wao kazi yao ni kupiga kelele, Haya mambo hawezi kuyaelewa kwa sababu kuna watu kazi yao wanasoma kwa ajili ya kubishana na kuleta midahalo, hawasomi kwa ajili ya kufanyia kazi na kuona matunda.
Naam. Naam.
Wewe unaambiwa fanya adhkar lakini haufanyi, mwenzako akifanya unaanza kumtukana tayari, bid'a sijui nini tayari.
Unaweza kukutana yeye anakifanya
Pale Zanzibar kulikuwa na shekhe akiitwa Suleiman bin Alawi rahimahullah, Allah mrehemu, sio rahimahullah, sababu safari tuseme vipi?
ni hivyo hivyo tu, si mtu mwema
Rahimahullah na mtu mwema rahimahullah au amrehemu tayari. Sawa. Nabii nani Sheikh Suleiman bin Alawi, ukienda ukifuatilia historia yake, mimi kwanza nishapata mimi binafsi nishapata karama, hatuwezi kusema muujiza, ila kuna matokeo niliyapata nilipoenda kulizuru kaburi lake. Mimi mwenyewe binafsi nilienda kulizuru, kabla ya kusema wacha nitoe kisa changu mwenyewe. Tulienda pale kulizuru kaburi lake kwa sababu kuyazuru makaburi ya maulama pia ni katika kuzijenga imani na kujipa nguvu, yani kuimarisha imani yako na kupata ile takwa. Ukienda pale ukipata kama hili kaburi la fulani, kaburi la fulani, alikuwa yuko hivi, alikuwa yuko hivi, kuna ilmu unapata, kuna ibra unapata, kuna mazingatio unapata, kuna hofu pia ya kumwogopa Allah, unafanya nini pale unaipata tayari. Tulipoenda pale kulizuru kaburi lake Sheikh, mimi niliumwa na tumbo. Niliumwa na nini? Na tumbo. Nilipoumwa na tumbo, yani nilikuwa inanikata balaa Sheikh. Sasa kuna Sheikh wangu mmoja pale anaitwa Sheikh Suleiman hivyo hivyo, anaswalisha, ni imamu mkuu wa msikiti wa Garagara pale Zanzibar. Kuna msikiti unaitwa Msikiti Mbuzi au Masjid Nur pale Garagara, wanaojua watakuwa ni Unguja pale Zanzibar, pale Unguja Garagara, daraja bovu.
ni Unguja.
Tulienda naye. Sasa akaniona ninavyosumbuka. Akaniambia Sheikh nini? Nikamwambia tumbo linaniuma. Ah, tumbo linakuuma. Sasa katika lile kaburi kuna mti umechomoza. Ndani ya lile kaburi lile kuna miti fulani inapenda sana kukaa makaburini. Watu wanaita mibono, sijui wanaita mti gani sijui. Akanambia wewe shekhe, upo kwa shekhe hapa afu unasema tumbo linakuuma, wewe unaita aibu. Chukua gome katika huu mti, tafuna na utapona. Wallahi wa billahi, nilikata kipisi pale katika nikatafuna, tumbo lilikata. Hii ni kesi ambacho kimenitokea mimi mwenyewe, tumbo lilifanya nini? Lilikata. Na sio kama ule mti ni dawa, ule mti sio dawa, lakini kupitia karama za yule mtu aliyolala katika lile kaburi.
Sema inna Allah ibadu, anasema idha arada
Idha sha'u sha'a au idha arada,
arada akitaka Allah na watu wakitaka na yeye anataka, wakitamani Mungu watamani na yeye iwe fayakun.
naye anataka, wakitaka naye Mungu anataka. Tayari hivyo hivyo. Na hakika. Sasa na huyu Sheikh Suleiman bin Alawi tunaambiwa alikuwa anawasomesha majini na anawachapa majini. Kuna mjukuu wake pale alikuwa anatuhadithia, anasema alikuwa anaua. Unafahamu anayaua? Sisi Zanzibar tunasema ua fence.
Huo mjenga huo anasema
Lakini sasa fence ile ni ya makuti kipindi hicho tayari. Ikifika jioni anachukua kigoda anaweka pale na fimbo yake anasomesha tena kwa sauti, lakini wewe ukifika huoni mtu.
huyo Sheikh ana
Sheikh Suleiman bin Alawi anataka kujua aende Zanzibar, aende wapi? Wala asiende mbali, hapa hapa Tanzania, aende wapi? Zanzibar tu. Akifika anafanya watu wewe unakuta anasomesha na anachapa, lakini wewe ukaenda huwaoni. Alikuwa anasomesha nini? Huyo ni mmoja. Mwingine pale pale Zanzibar akiitwa Shekhe Shauri, akiitwa Shekhe Shauri, huyu wa Donge, Panga Maua, Donge, alipozikwa Shekhe Nasoro Bachu, ndiko kazikwa huko. Shekhe rahimahullah. Shekhe Shauri alikuwa anakamatwa, anawekwa gerezani shekhe, anawekwa mahabusu katika kituo cha polisi, anafungiwa, halafu watu wanakuja kumkuta kwake.
kwa
Yaani huko kafungiwa kituo cha polisi, hajafunguliwa, hakuna mtu aliyomruhusu kutoka, lakini anakutana wapi? Kwake. Utasema ni mchawi eh? Si uchawi, si nini? Si uchawi. Ni watu ambao walikuwa na takwa, walisoma halafu wakafanyia kazi, walisoma wakafanyia.
wakaelewa kweli
Hakuna kitu kizuri kama kufanyia kazi. Leo watu wanasoma, lakini hawasomi kwa ajili ya kucha Mungu na kufanyia kazi, wanasoma kwa ajili ya kubishana.
ubishana
Ndio maana sasa hivi Uislamu hauna nguvu.
kuonekana
Uislamu ile rihatul Islam, ladha, harufu nzuri ya Uislamu ifanye imeondoka.
mimi nakwambia Sheikh, hata watu wanasema kwamba eti hakuna hata haja ya maandamano, watu kuandamana, watu kufanya hivi. Nasema wallahi, kama watu wana yakini, yakini ile kweli ya Sheikh, watu una yakini hata akukosea kiongozi pale madarakani, ukitaka kumuoa wewe peke yako Sheikh, kwa rakaa mbili unaweza kumuoa bila kumtukana, bila kumtusi kwa rakaa hizi, lakini yakini Sheikh haipo.
Ndio, ndio. Maandamano ya nini? Maandamano ya nini?
Ukirudi katika kisa cha nani yule, cha nani wa kumuita, lakini imenitoka. Alikuwa katika utawala wa kidhalimu sana. Jina lake nimemsahau yule.
Historia yake,
Sasa alipangiwa kwenda kuuliwa yule, akakatwe kichwa.
jina lake anaitwa Said nani au sio huyo?
Kidogo
Nimesoma kwenye kitabu Hasbat min ilmi dahr, nimesoma au ilikuwaje?
inawezekana ikawa
Simulie.
kama ilivyo sijasahau, Allah kama nitakuwa nimekosea Allah nisamehe, ni kwamba alichukuliwa kwa ajili ya kwenda kukatwa kichwa kwa sababu alikuwa anampinga mtawala, lakini anampinga kwa hoja za kidini. Mtawala alikuwa ni dhalim. Sasa alipomchukua kwa ajili ya kwenda kumkata kichwa, yule ambaye aliamriwa kumkata kichwa, kila akitaka kumkata kichwa anakuta simba, kila akitaka kumkata kichwa anakutana na nini? Simba. Kwa hiyo ikashindikana kufanya nini? Sasa yule kiongozi yule akasema, kwa hiyo unashindwa kumuua?
Kuuliwa
Sasa ibidi achukue panga yeye akafanya nini? Akamkata kichwa. Naye kila akienda panga akataka kumkata kichwa anafanya nini? Anakutana na simba. Wakashindwa kumuua. Ikabidi wakaenda katika meza wamuulize, ishi ni kwa nini kila tukiinua panga kutaka kuua wewe tunakuta unageuka simba? Akamwambia hakuna chochote nilichokifanya isipokuwa mimi kabla ya kuja hapa nilisoma dua hii, bismillah aftatahtu wa bihi khatamtu, bismillah ala qalbi wa nafsi, bismillah ala ahli wa mali, bismillah ala ma a'tani rabbi, bismillah al-kafi, bismillah ash-shafi, bismillah alladhi la yadhurru ismu bismillah alladhi biyadihi shifa, bismillah alladhi ismuhu barakatuhu wa shifa, bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi summu wala da, bismillah alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim.
na dua hiyo, mimi kuna kisomo kipo kwenye chaneli yangu nimerekodia, lakini watu kama wanasahau
Yani maneno haya tukayasema watu wameshindwa kufanya nini?
kumuua,
Sasa kuna maneno kama utayasema kiongozi dhalimu anapotea moja kwa moja na uongozi wake. Maneno gani shekhe hayo?
lakini shehe
Tuyaseme tuyache?
yaseme shehe
Kuna aya katika Qur'ani mbili tu, kama utazikalia kitako, kuna mtu amekudhulumu, si kiongozi tu, kuna mtu amekudhulumu, kuna mtu anataka kuleta fitna katika nchi yetu, kuna watu, kuna kikundi kibaya kinataka kuleta fitna katika nchi yetu, au kuna watu wabaya wamekusudia mabaya katika nchi yetu, au wamekusudia mabaya wewe binafsi. Sema tu aya hii, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad.
hivyo.
Wa ufawidhu amri ila Allah, hili jambo langu hili nalipeleka kwa nani? Inna Allaha basirun bil ibad, kwa hakika Allah anawaona waja wake. Lisome mara 313, mara 300. Wallahi wallahi wallahi, nakuwa pia kama tuko na ikhlas, hicho kikundi hicho, huyo mtu huyo hachukui duru, Mungu atajua amfanye nini. Au bismillahi alladhi la yadhurru, au sema aya ile aliyosoma Nabii Ayub alipokuwa katika tumbo la Hut,
Nasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
inni kuntu minadh-dhalimin.
Na mimi nawaongezea, ukitaka kumtoa kiongozi ambaye yuko madarakani, umetusomea hiyo, mimi nawasomea sasa.
Naam, ndio si kiongozi aliyo madarakani tu, yoyote yoyote, kwa sababu kiongozi aliyo madarakani huondoshwa akiwa udhalimu wake umepitiliza.
Yoyote dhalimu yoyote kikundi akiwa dhalimu
Muda mwingine Mungu huwa analeta kiongozi kuja kuwatia adabu.
pili,
Yeye Mungu pengine mmemkosea Mungu, na analeta kiongozi awatie nini?
yeye mwenye analeta kiongozi,
Kwa hiyo mtakuwa nyinyi wenyewe kwanza mjichunguze, mko sawa? Msimlaumu tu kiongozi, nyinyi wenyewe mko sawa? Nyinyi wenyewe hamdhulumiani nyinyi kwa nyinyi, nyinyi wenyewe nyoyo zenu ziko safi. Msije mkamuandama kiongozi wakati nyinyi wenyewe ni mafisadi.
Mungu kamleta aje awatie adabu. Mashaallah.
Nyinyi mnamuandama kiongozi, nyinyi wenyewe ni wanafiki. Mnamuandama kiongozi, nyinyi wenyewe mna nia mbaya. Mungu haipokei hiyo. Naam, haka. Ndio Sheikh.
Malizia, nitaka niwaongezee
Ndio.
maneno ambayo utayasema au dua ambayo utaisema kuua.
Ndio. Ndio.
Sheikh anasema bora kuwa watu na wengine, kifo pia ni hukumu.
Hakadha. Hata sheria za nchi zipo za
Kwenda kumuua mtu haramu, hata wewe mshtakie kwa Mungu. Ikiwa kikundi cha watu labda kinakufanyia mabaya na uadui, na ni kikundi ambacho wanasema ni kina nguvu, ambacho huwezi kwenda kuwapiga na panga,
Ni kweli kweli.
labda wana hela, huwezi kwenda kuwatukana. Shehe wangu, huo
Ndio.
ubani, tia nia yule jina, mfano Bismillahir Rahmanir Rahim, haya ile jina mara saba, hata hayo 10 wataje mara saba saba, mfano fulani fulani fulani, alafu sema Allahumma bihaqqi qaf Ha Ya Ain Sad.
Ndio. Ndio. Sad. Naam.
Allahumma bihaqqi Qaf Kaf Ha Ya Ain Sad himayatuna wa wiqayatuna mimma nakhaf.
Ain Sad. Naam. Naam.
Bismillahi kafi, bismillahi kafi, bismillahi kafi mara saba. Wayasini sakfuna, wayasini sakfuna mara saba pia.
Saqfuna. Naam. Naam.
Hii itaje rudie mara nyingi, ukifanya mara moja tu mwachie Allah.
Ndio. Ndio.
Pambania haya machache, mimi nimemaliza. Una la kumalizia?
Mashallah, mashallah. Mimi naona mada yetu ilianza mbali, ilianza kwenye masuala ya majini, ya inafaa kumuomba jini.
Na
Naamini watu watakuwa wamejifunza.
wamejifunza na niseme na
Na mimi niwaambie kitu, unapoona mada imeongelewa usiende negative, usiende negative ukaanza kuhukumu. Sikiliza mada mpaka mwisho kwa ajili ya kujifunza. Hakuna mada yoyote ambayo itatolewa usipate kitu kipya, kwa sababu Allah anasema wa fawqa kulli dhi ilmin alim, juu ya kila mwenye elimu kuna aliye na elimu zaidi.
yeye kwenye sura Yasin kama sikosei, naam, kwamba yeye kila kwenye mjuzi
Ndio tayari kuna ambaye ana ujuzi zaidi yake.
yake.
Hayo tumeona kwa Nabii Musa na Khidri. Nabii Musa alikuwa anaongea na Allah ana kwa ana, akajiona na ilmu zaidi.
Tumeona ile safari yao ile
Kumbe kuna mtu ana ilmu zaidi yake. Akakutanishwa na Khidri kule, ambaye Khidri alikuwa na ilmu al-khafi, elimu ya siri ambayo Musa alikuwa hana. Kwa hiyo ilikuwa Musa ni nabii, lakini kuna elimu zile zilizofichikana ambazo alikuwa yeye hana. Khidri wamepanda jahazi kufika katika kati, kalitoboa jahazi jipya, alitoboa likaanza kuingia maji.
na
Musa akaanza kugomba, vipi vipi vipi?
waje wewe nzuri.
Hey, wamevuka pale, wameingia katika mji, kamuua mtoto. Ah, unaua mtoto ambaye hajafanya kosa lolote. Hey, wameingia sehemu, wameomba hifadhi, wamenyimwa hifadhi, akakuta ukuta unapasuka, akafanya nini? Akaujenga, akautengeneza ule ukuta. Musa akaanza kwa sababu Musa alikuwa hana ilmu al-khafi, Khidri alikuwa na ilmu. Naamini hichi kisa watu wanakijua, sikiongei, watu wanakijua. Na kisa kipo katika Suratul Kahfi na hisi tayari.
Najua
Kwa hiyo unaposikiliza mada yoyote, sikiliza kwa ajili ya uelewa. Usiende negative, usiende na fikra zako. Jifunze siku zote kuwa mwanafunzi. Usijifanye kila siku una kila kitu unajua.
kila kitu unafahamu,
Usijifanye kila kitu unafahamu. Chengine, ukimwona mtu amekosea, mfuate inbox. Shekhe, hapa umekosea, jirudi. Sio uanze kutoa klipu mtandaoni unaanza kumtukana. Mimi ukinitukana mtandaoni shekhe, hata kama ni kweli sikufuati, kwa sababu sio adabu. Mtu hukosolewa kwa siri. Hata serikali kutaka kuikosoa, hata serikali
hata kama imekosea kweli, ni kiongozi tu kumkosoa kama mbwa kumkosoa,
haitakikani, kwa sababu serikali ni kama baba. Huwezi kwenda kumkemea baba yako mbele za watu hapo acha salama.
hata kama ni kweli.
Hata kama unatuambia ni kweli, ukirudi nyumbani atakuchapa.
Mbona tena nyumbani
Na serikali inaambiwa kwa hekima na busara. Kuna watu wanasema mashehe wa Kiislamu hawaongei, mashehe wa Kiislamu wako sakata la Tanzania hili. Si kweli shehe. Mashehe wa Kiislamu wanakutana na serikali na wanaongea nao kwa hekima na busara.
kwanza wamesoma hekima na
Sisi tunajua baraza la BAKWATA, mufti wanakaa na rais, wanaongea naye kwa hekima na busara, wanaenda kumwambia kinachoendelea hivi hivi kadha kadha. Hawatoi mitandaoni kwa sababu mitandaoni wataweka taharuki. Nchi inahitaji amani, haihitaji fujo. Kisha nielewa shekhe?
lakini tumeona sasa, umeona hata maana yake anasema kuwa baina baina, sio mwepesi sana wala usiwe.
Naam. Wala usiwe laini, usiwe mgumu sana.
Wanasema ukiwa laini sana utakunjwa, ukiwa ngumu sana watakuvunja, watakunyoosha, kwa sababu wana mamlaka, watu wenye mamlaka
Utakatika, utakuvunja. Haki Ndio.
unawafuata, umekamata shingo, watakuvunja.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Sio waelewa shehe wangu. Kwa hiyo waman utia hikmata faqad utiya khaira kathira, kupewa hikma apewa ile nyingi.
Faqad utiya khairan kathira. Hakika.
Lakini pia kitu kingine, lingania, usidhalilishe.
Usidhalilishe.
Na uonapo wale ambao unawadhalilisha wamekaa kimya, si kwamba hawawezi kukujibu, isipokuwa wanajiheshimu kukupita wewe.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sheikh, haya machache tuseme, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.
Zina yastami'un fatabuna ahsana lillahi rabbil. Tulipokosea tusamehewe, sisi ni wanadamu.
Naam, tusamehe na watu wakusikiliza pia.
Allah tusamehe na kama tumekosea, alkamalu lillah.
Alkamalu kamilifu Allah.
Mimi nipo tayari, mtu anifuate inbox ananiambia Sheikh, hapo umekosea, nitajirekebisha. Anipe tu ushahidi kwamba hapo umekosea ni hivi, basi mimi najirekebisha na nitasimama mbele zake, nitamwambia bana, kuna clip fulani nilitoa lakini nilikosea, ukweli usahihi wake ni huu, hapa nilikosea, hamna shida.
Lakini usinidhalilishe mtandaoni.
Siogopi sasa.